Nilikuwa nakuletea leo aina za serikali. Ni kweli kabisa, yawezekana unaifahamu serikali moja kwamba serikali ya Tanzania, lakini mimi leo ninataka nikuletee aina za serikali. Kuna serikali tatu duniani, kuna serikali tatu ambazo serikali moja inaonekana kwenye macho ya kawaida haya ambayo unaweza ukaiona na ukaongozwa na ukasikia na ukawa unaitazama na kiongozi ukawa unamuona, lakini kuna serikali mbili ambazo hazionekani kwenye macho haya tunayoyatazama au unayokuangalia wewe. Kuna serikali ya Tanzania, mfano katika nchi ya Tanzania, mimi ni Mtanzania, lakini kuna serikali ya pili ambayo ni serikali ya shetani. Serikali ya shetani manake ana process zake, ana taratibu zake, ana majeshi yake, ana mahakama zake, ana magereza yake, ana utawala wake, ana magari yake ambayo anayafanyia kazi, ana watu wake ambao wanafanya kazi kwenye hiyo serikali yake ambayo ni serikali ya shetani. Lakini pia kuna serikali ya Mungu. Serikali ya Mungu nayo ina mahakama, nayo ina majeshi, nayo ina magari, nayo ina vile kama ilivyo serikali hii tunayoiona ya Tanzania, ndivyo ilivyo nayo ipo katika ulimwengu wa roho. Ni serikali ambayo iko furu, ina majeshi, ina utawala ambao uko furu kabisa, ambao unajitegemea kabisa. Sasa nataka nikwambie kitu gani? Kwamba kuna wakati maadui zetu wanatushitaki kwenye mahakama zao, wanatushitaki kwenye mahakama zao, na tunafungwa. Wengine kama una nguvu za Mungu unafungwa kabisa jela kwenye jela zao. Mfano shetani, ile serikali ya shetani, wanachukua majina ya watakatifu, wanaenda kuwashtaki. Wakienda kuwashtaki, wanawafunga jela kule, jela zao, jela ya shetani, na unakuwa uko mateka, upo gerezani, kama umesomewa miaka 100 au 20 au 30 au 40, unaweza ukajikuta upo kwenye wakati mgumu sana. Unatakiwa na wewe ujue kwamba unaweza ukawachukua wanaokushtaki na ukawashtaki kwenye serikali ya Mungu, ukashtaki kwenye serikali ya Mungu na ukawaweka mikononi mwa Mungu, na ukawaambia Mungu, naomba wewe ndio wahukumu hawa watu, kwa sababu mimi sina nafasi ya kuhukumu. Nataka nilikuwa nakwambia aina za serikali. Kuna serikali ya hii ya Tanzania, lakini kuna serikali ya shetani, lakini kuna serikali ya Mungu, na zina utawala sawa kama hivi unavyoona, na hivi wanavyoongoza. Mwanzilishi au mwanzilishi wa uongozi ni Mungu, ambaye yeye alianzisha uongozi mbinguni. Ndio hawa leo nchi mbalimbali zinafuata ile protocol ya Mungu, ndio unakuta watu leo ni viongozi. Mungu akubariki sana wewe unayenifuatilia. God bless you, I love you so much. Lakini unasikia moyoni mwako kutamani usapoti kazi hii iende mbali, iende kimataifa kwa utukufu wa Mungu, hauzuiliwi. Namba hizi ni za kwa ajili ya sadaka yako pia. Unaweza ukasapoti na Mungu wa mbinguni hata kupungukia. Ni 0756 56 8003, 0756 56 8003, na jina litakuja Oliver Mgeyekwa, na sadaka yako itakuwa imefika mali sahihi kabisa kabisa. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Natamani sana ufanikiwe rohoni na mwilini. Amen.